Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hawa jamaa wanaitwa nani hawa? Wanaitwa nani hawa waliotoa hii takwimu? Unajua zili bwana, kile utakapotoa kitu sawa, lazima
Takuwa uelezee.
hawa anaitwa Avance Media.
Okay.
Hawa ni Avance Media. Tunasema hawa ni wanatoa African Youth Awards. Hawa ndio wanahusika na hiyo kitu. Hapa naona Awards Africa, kuna African Youth Awards, lakini kuna Africa Youth Award ni zile zile. Lakini wana jina lao niitwa Avance au Evans au Media, au sio?
Avance Media
Sasa hawa jamaa wameweza kutoa kitu kinachoitwa Most Influential Young Africans. Most Influential Young Africans.
2020.
Kwa Kiswahili hapa tunasema ni watu au vijana wa Kiafrika ambao wana ushawishi mkubwa.
Wenye ushawishi mkubwa.
Vijana wa Kiafrika ambao wana ushawishi mkubwa kwenye jamii zao, kwenye mataifa mengine ya nje na ndani ya Afrika, sehemu yoyote wana ushawishi mkubwa.
Kubwa. Yani mkubwa, yani mtu anatamani kuwa yeye. Yani mimi natamani kuwa kama Davido kwa sababu Davido ananishawishi kwa sababu anafanya hiki na hiki, ni mpambanaji, anafanya hivi, anajituma. Hao vijana wametoa sasa list ya watu 100 Afrika.
Watu 100 Afrika. Sasa kule kwenye watu 100 kuna ushawishi wa wafanyabiashara, wanamuziki, kuna mafashionista, kuna mtumiaji bora wa mitandao ya kijamii.
Kuna wafanya biashara, kuna mafashionista, yani wote yani.
Zari yeye hivyo ushawishi wake uko kwenye nini? Maisha, mfanyabiashara, mwanamke ambaye anahangaika, anapambana, yeye ndio ushawishi wake uko kule.
Sijaelewa. Okay. Anapambana.
Sasa waliotoa hawa ni watu wengi kweli kweli, na ukikutwa umetajwa, kwa sababu hawa jamaa wanachukua dunia nzima, yaani Afrika nzima, ya bara lote la Afrika.
Okay. Afrika. Afrika nzima, bara lote.
Bara lote la Afrika. Sasa kama wanachukua bara lote la Afrika, maana yake kama umetajwa ndani kweli, wewe unatakiwa unashawishi kweli kweli, sio haba, yani unatakiwa uonekane kweli kweli.
Manake wamekuona kwamba kweli hapa na ushawishi kweli, huyu hapa jamaa mtu, kwa sababu unajua mtu kushawishi, unaweza kumfuatia maisha yake mwanzoni, huyu hapa alikuwaje, mbona alikuwa kumbe na huyu jamaa alianzaga chini sana mpaka leo akafika hapa, kumbe na mimi nifanyeje, nipambane.
Kweli huyu ana ushawishi.
Yani anakushawishi, anakumotivate, yani anakuinfluence na wewe uwe kama yeye, yani wewe ndo na mimi nipambane niwe kama mtu fulani.
Yeah. Sasa sisi hatutaenda kuwatajia wengine wote, wale 100 wote, muda ni mwingi sana.
Wale 100, maana ni muda mwingi sana.
Tutaenda kuwatajia wasanii kwa sababu ndo nchi yetu ya Tanzania ameweza kupatikanamo, ni mmoja kati ya wasanii ambao wametajwa wanaoshawishi, wenye ushawishi mkubwa hapa barani Afrika, vijana wenye ushawishi mkubwa.
Okay. Mkubwa, vijana wenye ushawishi.
Wa kwanza hapa naona ni huyu mwanadada Simi, Nigeria huko, ana ushawishi mkubwa kwa wadada.
Simi Nigeria ya msanii kubwa, ameingia kwenye watu ambao wana ushawishi mkubwa, vijana wa Kiafrika wenye ushawishi mkubwa. Simi kaingia.
Huyu hapa namuona kuna Master KG Jerusalem.
Master KG msanii South Africa.
Lakini vile vile kuna Joeboy.
Joeboy. Okay.
Ameweza pia naye kuzama kule, lakini naona kuna huyu hapa Kwami ameweza kuzama naye kwenye ushawishi, lakini kuna Stony Boy naye kazama pia kwenye ushawishi.
Okay.
Innoss'B
Kutoka Congo.
wakijamaa anakuja kwa kasi,
Sana sana sana. Manake ni kijana mdogo ambaye wanamuona na ameanza kupata mafanikio, jina limekuwa kwa spidi kubwa sana. Kwa kuna watu wanadai hivyo.
wengi wanasema eti Diamond bwana kachangia.
Kwa mfano kama East Africa hapa wanakuwa wanasema kwamba wengi wamekuja kumfahamu Innoss'B kwa sababu ya ngoma yake.
Mmoja wapo ni mimi wewe.
Hata mimi pia, kwa sababu mimi nilionaga ile clip ya ngoma yake zamani sana, lakini nilikuwa sijui ni nani. Nikasema ile kabla ya Yope, nikaona kuna watu wanacheza wanacheza, sema ngoma washikaji wanacheza vizuri sana. Lakini baada ya kutoka tu Yope Remix, Simba yumo ndani, nilimjua hapa kesho, hata nikuniamsha saa 9 usiku nikamwambia huyu hapa unamfahamu huyu Kongo. Kwa maana yake zamani nilikuwa simfahamu kiukweli. Ni mmoja wa watu ambao nimemfahamu kupitia Simba
Kuna Eddy Kenzo kutoka Uganda.
kutoka Uganda. Okay.
Yaani hapa naona Nigeria ndo wameingia ingia wengi wengi.
Wengi.
Lakini Congo ameingia Innoss'B peke yake.
Okay.
South Africa naona Master KG.
Lakini hawa wengine hawa kina Joeboy, Simi, Stonebwoy, hawa wote ni Nigeria.
Okay.
Lakini Uganda Eddy Kenzo kama tulivyokwisha kukwambia, lakini kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania.
Kutoka Tanzania. Okay.
Jamani, ukitajwa kwenye watu 100 ambao wanashawishi, jiogope.
Wenye ushawishi sana sana.
Hadi mwenyewe jiogope.
Unajua kuna kipindi fulani kama sio 2018, ilikuwa ni 18 nice. Aliweza kutajwa Jokate, aliingia Jokate, Alikiba aliingia, Samatta aliingia na lakini mwaka huu na Alikiba kitu kama vile Alikiba pia alikuwa, lakini mwaka huu ameingia Simba peke yake.
Peke yake.
Kwa maana yake nyakati zinabadilika. Simba kaingia peke yake bana Tanzania.
Alafu hapa naona Davido,
Kawaida hao Nigeria washateka soko.
lakini kuna Burna Boy.
Kwa Nigeria
Sasa hapa hivi wamepanga hapa kwa namba hapa. Sasa sijui hizi namba ni za ukweli kwamba namba 1 ni Burna Boy, namba 2 Davido, namba 3 Diamond, namba 4 Eddy Kenzo, namba 5 Innoss'B, namba 6 Joeboy, namba 7 Kuami, namba 8 Master KG, namba 9 ni Simi na namba 10 ni Stonebwoy.
kwa mdada tu ni mmoja kwa wasanii kwenye upande wa mziki.
Mdada ni mmoja. I say.
Lakini madada wapo kwenye kategori tofauti tofauti, wapo kwa kwenye 100 waweza kuwa tu mmoja, kuna wengine pia, lakini kwa hapa kwa wasanii kaingia Simi peke yake.
Kaingia Simi peke yake kwa sababu si vipengele vipo vingi kama ambavyo tumekwisha kuambia.
Yeah.
Sasa kuna shabiki hapa wa Diamond anaitwa Diamond Tweet amekuja na kusema kwamba wasanii 10 wenye ushawishi mkubwa Afrika 2020. Diamond ni msanii peke yake ambaye ametoka nchini Tanzania kwenye list hiyo. Hapa naona kuna top 100 most influential young Africans. Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba kwa hiyo umetaka kusema Mondi kamzidi Wizkid. Wizkid hajatajwa.
Hajatajwa, manake wenyewe wanaotoa hizo nani ndo wanakuwa wanaona.
Wana vigezo vyao.
Wana vigezo vyao vya kutuangalia.
Si ni kama CNN waliweza kutoa wakamwacha Davido.
Yeah. Wakamwacha Davido, wanaanza kusema si nini mbona. So kwa mfano swala la ushawishi wa mtu inategemeana kwamba hapo jamaa yupoje, anashawishi kweli watu, watu wanafanya, watu wanajifunza kupitia, watu wanamfuatilia yeye, watu wanafanyaje. Kwa maana yake ni huenda ndo umeangalia vigezo akasema nani Wizkid hafai kuingia hapa.
Huyu hapa anasema kwamba huamini. Yaani anakuja sasa kumwambia huyu hapa ambaye amesema kwamba kwa Mondi kamzidi Wizkid.
Kamzidi Wizkid.
Huyu mwingine anasema kwamba kamzidi vitu vyote, pia hata Innoss'B kamzidi Wizkid. Kwa sababu kwamba sasa hilo la Innoss'B inabidi ujiulize. Ungekuwa sahihi ila sio kwa Platnumz. Kwa sababu kwamba ila wewe jamaa koro kweli yani. Kwa nini usiulize hawa kina Innoss'B na wenzake, uje muulize eti Mondi. Sasa Wizkid kamzidi nini Mondi? Yaani watu wanaanza kumuona kwamba Innoss'B ndo kidogo bado ni mdogo kwa Wizkid.
Innoss'B ndo kidogo bado mdogo wa kumpiga chini Wizkid.
Lakini sio Mondi.
Sio Mondi.
Kwa sababu kwamba ukiniambia nikwambie Mondi kamzidi nini Wizkid nitakwambia. Kwa sababu kwamba Mondi ndo msanii anayejaza zaidi show kuliko wote hapa Afrika na ndo ana show nyingi. Sasa usianze kusema ule ukumbi wenu wa Arena ndo msanii mwenye TV na redio rebo kubwa, kaajiri vijana wengi. Suni anafungua Wasafi Tower. Hayo nimekuambia ambayo anayo na Wizi hana, kwamba na Wizi haya unaweza kuniambia Wizi ana nini Mondi hana? Okay, huyu hapa anamaanisha kwamba
Diamond ameajiri.
Diamond ameajiri vijana redio, ana sijui TV, ana vijana wengi amewaajiri, anafungua Wasafi Tower soon, so ana vitu vingi ambavyo vinamfanya kidogo aonekane yeye na Wizkid hawana tofauti.
Anafungua Wasafi Tower soon. Aonekane ana ushawishi.
Hebu anaweka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.